الحمد لله الذي خلق الإنسان من سلالة من طين. نحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، معاشر الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, tuzishukuru neema zake wala tusikufuru. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumtaja mwanadamu, mtu huyu, mtu asili yake ni vipi, ametoka wapi? Kwanza Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika kilimpitia mwanadamu kipindi kirefu katika dahari, hakuwa ni kitu ambacho kinatajika. Ndugu zangu, tuchukulie mfano mtu ukinunua televisheni mpya, hauwezi ukaanza kuitumia bila kusoma katalogi yake, kwamba hii imetengenezwa vipi, inatumika vipi na ikoje, madhara yake yakoje na faida zake zikoje. Lazima upite kwenye katalogi, na kile kinatengenezwa, ile kitabu cha matumizi anakitoa yule aliyekitengeneza kitu. Sasa katalogi ya mwanadamu au ya mtu inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anasema kwamba kilipita kimya kirefu sana. Mwanadamu au huyu mtu hakuwa ni kitu chenye kutajika katika ulimwengu. Bimaana mwanadamu kaja mwisho katika dunia hii. Mgeni ni mwanadamu, yeye ndo kaja mwisho. Vimetangulia vyote vikaja na ukapita muda, ndiyo akaja mwanadamu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, inna khalaqnahu min nutfatin amshajin, kwa hakika tukamuumba huyu mwanadamu kutokana na mbegu zilizochanganyika ya kike na ya kiume. Faja'alnahu sami'an basira, kisha tukamjaalia huyu ni mwenye kuona na mwenye kusikia. Wewe ndio mwanadamu unazungumziwa. Mwanadamu unazungumziwa na yule aliyekuumba, ulikotoka, asili yako. Na insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa wasaa baadaye siku za mbele tutakuja tuzungumze. Leo tunaongelea maumbile ya mwanadamu, alafu tutakuja kuongea pia Qur'ani imesema nini kwa tabia za mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika tumemuumba mwanadamu tokana na asili ya udongo. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamjalia awe ni tone la mbegu ya uzazi katika kalio, katika sehemu, katika kalio madhubuti ambalo linamlinda. Sasa angalia, hii ndio katalogi yako mwanadamu, unaisoma hapa katika Qur'an kwamba ulitokana na udongo. Baba yetu Adam alitokana na udongo, alafu sisi tukaumbwa kupitia Adam. Wataalamu wa sayansi wanasema ile mbegu zile, yale maji yanayotoka katika mgongo wa baba kwenda katika tumbo la mama huwa yana mamilioni ya mbegu ambazo zinaweza zikalirutubisha yai la uzazi, mamilioni. Sasa fikiria kutoka kwenye mamilioni, safari inaanza mpaka kuja kufika kitu kimoja au viwili vinaingia katika yai. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wewe ulikuwa miongoni mwa mamilioni ya zile seli ambazo zitakuja kuleta mtu duniani, miongoni mwa mamilioni, halafu ukatoka wewe peke yako ukaja duniani. Hebu jaribu kuliweka akilini swala hili. Wangapi au seli ngapi zilibaki nyuma yako wewe, au zilizokuwa zimekutangulia hazikufika, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia wewe fulani bin fulani ukazaliwa ukaja katika ulimwengu huu. Kwa nini itokee hivyo? Kwa nini asiwe mwingine? Kwa nini wewe hukuwa katika zile seli zilizoishia njiani? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa qalilan min ibadi yashkur, na wachache sana miongoni mwa waja wangu ni wenye kushukuru. Kwa sababu siku zote unapokuwa tayari wewe ni mtu mzima na akili zako, halafu ukasahau ulikotoka, basi huwezi kujua unapokwenda. Ukisahau ulikotoka, huwezi kujua unapokwenda. Kama wewe utasahau kwamba wewe ulikuwa ni chembe ndogo sana, haionekani isipokuwa kwa darubini, halafu ikaenda ikaingia katika yai la uzazi ikarutubishwa, ikabadilika maumbile tokea tone la manii kwenda tone la damu, kwenda hivi kwenda hivi, mpaka ukafikia mahala ukapuliza.